Waandishi wa habari wenzangu, hamjambo? Nawashukuru sana kwa kuja kwa ajili ya kazi hii ya umma, na mimi hapa nipo tu kwa ajili kubwa la leo kuweza tushirikishane kwanza feedback kwamba tangu ili shauri ombi letu la kutaka mahakama ifungue milango ili raia wa Tanzania ambao tumewakilisha watatu, Bob Wangwe, kaka Bubelwa Kaiza na mimi Ananilea Nkya, tumefungua kwa niaba ya Watanzania wote, raia wa Tanzania, tuweze kuona kwamba je, kama waandishi wa habari ambao ndio tunategemewa kuwa watoa taarifa kwa umma kupitia vyombo vyetu vya habari, tumeshiriki kwa kiwango gani, kwa sababu huo ndio wajibu wetu kama waandishi wa habari na ndio wajibu wetu kama vyombo vya habari. Kwa hiyo kwa hapa tu nitajaribu kidogo kupitia, lakini kwa kushirikishana na nyinyi mtasema ndio au sio, hicho ambacho mimi mwenyewe nitakuwa nimekisema kwa kuona au kwa uchambuzi wangu mwenyewe na wenzangu. Lakini kwanza niseme tu kwa wale ambao ni wageni labda kwenye ili shauri, niseme kwamba sisi raia watatu, na naomba kusisitiza raia kwa sababu kuna watu wanafikiria ni title zetu. Haijalishi kwamba mimi ni Ananilea ni nani katika jamhuri, lavu ya kazi ninazozifanya na nani title nilizonazo kule, hapana. Lakini tumefungua shauri hili kama raia, kama mkulima, kama mvuvi, kama mfanyakazi, kama mwalimu, kama nesi, kama mtu yoyote mwingine, sio kwa sababu ya title yetu tulionayo popote, hapana. Na kwa hiyo swala letu la kusema kwamba huyu ni nani, title yake sio muhimu. La muhimu kwamba kuna raia watatu wamesimama kwa niaba ya Watanzania wakafungua hili shauri, na kwa sababu shauri hili ni muhimu kwa maisha na hatima ya Watanzania. Hilo ndio nataka kuweka clear kwetu kwamba title zetu sio muhimu, au sio ni title yako nini, haina muhimu. Ni raia watatu, unatutaja tu kwa majina yetu. Kwa hiyo kwangu mimi nataka kusema kwamba ili kwanza mtujue wote, kwa wale ambao wengine labda hajashughulisha nalo, naomba usikilize kwa makini kwamba tulifungua ili shauri mahakamani. Ni shauri la kuomba, kuiomba, ndio taratibu za kisheria kwamba mnaiomba mahakama iruhusu mfungue kesi mahakamani, si ndio mwanasheria anavyoeleza? Mwanasheria wetu atatuambia hapa yani tuliomba mahakama iweze kuturuhusu sisi watatu tuweze kufungua kesi mahakamani ya kutaka kuonyesha kwamba Wizara ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, haina, sio kama mnanielewa, kwamba ni kwa mwaka huu 24 ni batili kwa hiyo wizara kusimamia uchaguzi wa viongozi wa vitongoji, viongozi wa vijiji na mitaa. Kwa hiyo kilichopo mahakamani kwa sasa ambacho kitatolewa uamuzi tarehe 9 Jumatatu ni hilo ombi, sio kesi yenyewe haijafunguliwa, ni ombi la kufungua kesi, ni ombi la kufungua shauri. Kwa hiyo hoja zimetoka upande wa sisi raia, kwa nini tunataka kufungua kesi, kesi hiyo ni kwa nini ni muhimu, na je tunakidhi vigezo kama raia, vitu kama hivyo. Lakini hiyo kesi yenyewe haijafunguliwa, ndo hiyo kesi ya kuonyesha kwamba TAMISEMI haistahili, ndio uamuzi tutaka kesho kutwa. Mahakama itaamua je kwamba tunaruhusiwa sasa kufungua kesi au la. Nafikiri ni vizuri waandishi tukishaelewa hivyo tutaweza kuelimisha wananchi. Kwa hiyo jambo ambalo sasa limetuleta hapa ambalo tunataka waandishi mfahamu ni kwamba je, kwa sababu hilo ni jambo la wananchi, sio jambo sisi raia watatu tumefungua tu kwa sababu kitaratibu za kimahakama, kitaratibu za kisheria hawezi kufungua wananchi wote wakafungua shauri.
Sisi tunawakilisha hawa wananchi wote wa Tanzania katika hilo shauri. Kwa hiyo lakini ni shauri la Watanzania wote na ni kitu ambacho kinagusa Watanzania wote, kwa sababu uchaguzi ndio unachagua viongozi, na kupitia hiyo uchaguzi, yani kupitia sanduku huru la kura, ndipo unapoweza kupata kiongozi bora. Na katika taratibu za wale ambao mmesoma mambo ya development studies, masuala ya maendeleo, kiongozi bora au uongozi bora ndio rasilimali ya kwanza kabisa au rasilimali namba moja kabisa ya kuleta maendeleo katika nchi. Kwa hiyo kama na hilo swala la kutafuta hiyo rasilimali namba moja ni swala, ni jukumu la wananchi. Yaani ni shughuli ya wananchi, ni wajibu wa wananchi. Sasa kama wananchi hawajasimama na kuhakikisha kwamba chombo kinachohusika kusimamia hiyo shughuli ifanyike kwa uadilifu sio sahihi, maana yake ni nini? Kama tukipata viongozi wasio bora, kwamba kumekuwa na chombo ambacho hakikustahili na kikafanya ule ikasimamia ile shughuli, tukapata viongozi ambao sio bora, hatuwezi kulaumu kama sisi wananchi hatukusimama sasa na kuonyesha kwamba hicho kitu hakifanyiki kwa usahihi. Kwa hiyo ni muhimu sana sana sana, ni muhimu sana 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 kwetu sisi wa Tanzania na raia wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunafuatilia hiyo kesi, tunalifuatilia hilo shauri, kwa sababu linahusu hatima yetu sisi wananchi. Na ni muhimu zaidi kwa vyombo vya habari kusimamia hilo jambo, kwa sababu wajibu wa mwandishi wa habari yoyote na wajibu wa chombo chochote cha habari ni kuhakikisha kwamba kinawajibika kutaarifu na kuelimisha wananchi ili waweze kufanya wajibu wao na kudai haki zao kikamilifu. Hiyo ndio wajibu mkubwa kabisa kwa mwandishi wa habari yoyote na chombo cha habari chochote. Na hili swala ambalo liko mahakamani, ambalo linasubiri huo uamuzi kwamba kesi ifunguliwe au la, linatolewa uamuzi hiyo Jumatatu. Kwa hiyo sisi sasa tangu hilo shauri lilipoanza kutajwa kwa mara ya kwanza ile tarehe 22 mwezi wa 8, sisi wa raia watatu na wengine ambao waandishi wa habari labda mtakuwa na nyinyi mnafuatilia coverage ya media, yaani vyombo vya habari kujishughulisha na jambo hili, tumeona ukule mahakamani tumeshuhudia kwamba ni kama vyombo vya habari havipo Tanzania. Nasikitika mimi mwenyewe ni mwandishi wa habari, kinauma sana, kwa sababu kama chombo cha habari ambacho kinapaswa kuwa kiongozi wa wananchi, kiongozi wa taifa, kusaidia viongozi watimize wajibu wao, hawapo kwenye jambo muhimu linalohusu uzalishaji wa rasilimali namba moja ya maendeleo ya taifa. Hili ni jambo gumu kidogo. Ndio sababu sisi tumeona leo tukikutana na nyinyi tukielezana vizuri, tunaweza tukawa tumechangia kidogo katika kujenga uelewa wa waandishi wa habari, katika pia kuhamasisha waandishi wa habari waweze kutambua kwamba wanao wajibu hapa wa kuhakikisha kwamba wanasimama kwa niaba ya wananchi katika kufahamisha wananchi, kwa sababu wananchi wote hawezi kutoka kila mahali kwenye kona za Tanzania wakaja Mahakama Kuu kusikiliza. Lakini mwandishi wa habari wa kila chombo cha habari akiwa pale mahakamani kutwa nzima anasikiliza, akapata ule uelewa, akaripoti kwa uhalisia alichokisikia, wananchi atakuwa amepelekea wananchi kitu ambacho kiko sahihi. Lakini kiukweli sisi watatu tuliokuwepo mahakamani na hata mawakili na wengine wote ambao kama kuna miongoni mwenu waliwahi kuja pale mahakamani, walishuhudia jinsi ambapo mahakama haikuwa na waandishi wa habari kwa kuripoti haya maswala. Nasema uongo kweli jamani, waandishi wa habari? Kwa sababu tukiambizana ukweli tutakuwa tunatenda ukweli na tutajirekebisha. Kwa hiyo kwetu sisi tunachokisema kwanza, concern yetu ya kwanza ni kwamba tulipokuwepo mahakamani tumeshuhudia hakuna waandishi wa habari. Kwa hiyo kukosekana kwa waandishi wa habari ina maana umma au kujulishwa kwamba hoja gani hawa raia watatu walizipeleka katika hilo ombi, Walikuwa na hoja gani? Kwa sababu kwenye ombi lazima utoe hoja, hoja ulizonazo, si ndio? Hoja ulizo, ataeleza mwanasheria wetu hapa, ataeleza ni hoja vitu gani vilitakiwa tuwe nazo kama raia ili tuweze kukidhi kuruhusiwa kufungua kesi, atazieleza. Na ndio sababu tunaomba nyinyi msikilize kwa umakini kama vile mlikuwa mahakamani, ili angalau hizi siku tatu zinazokuja hapa leo, kesho na Jumatatu, umma uweze kufahamu. Kwa sababu kama hatukulipenda taifa letu na tukatimiza wajibu wetu kwa kulipenda taifa letu kama waandishi, kusema ukweli, tutakuwa tumeingia kwenye hizi taaluma labda tu kutafuta mkate. Lakini naamini mtu anaweza kutafuta mkate kwa kuuza maandazi na kulima. Lakini kazi ya uandishi wa habari ni kazi ya muhimu, ni noble profession, kwa sababu unafanya kazi za kufanya vitu, kuongoza viongozi, kusaidia viongozi waongoze vizuri, unafanya kazi ya kufanya wananchi wawajibike katika kusaidia viongozi waweze kufanya wajibu wao na wenyewe wananchi kufanya wajibu wao katika jamii yao. Kwa hiyo sisi tuliona hiyo ya hii kesi ambayo inahusu uzalishaji wa rasilimali namba moja ya maendeleo katika nchi, waandishi hawakuwepo. Kwa hiyo coverage iliyokuwa poor kabisa kabisa, in my view, kama mwandishi wa habari, mtaniwia radhi, ndivyo nilivyoona. Si kama atakuwa mtu ameona ilifanyika vizuri, tutaelezana hapa, tutaweza kurekebisha. Lakini mimi kama mwandishi mzoefu, nimefanya kazi kwa miaka mingi, tangu sijawahi kufanya kazi nyingine zaidi ya uandishi wa habari, niliona kwamba hiyo kazi haijafanyika. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, kama kazi ile haikufanyika vizuri ya kuweza kutoa hoja zile zilikuwa zinaletwa na mawakili wa serikali na mawakili walioleta hoja, mawakili wetu sisi raia, ina maana gani? Kwamba wananchi hawezi kufahamu kwa maamuzi yote atayotoka, yawe yamekubaliwa kwa ajili ya kesi iende ifunguliwe au isifunguliwe, umma wa Tanzania utakuwa hujafahamu. Tutakuwa hatujawatendea haki wa Tanzania kufahamu jambo hili na uzito wake. Iwe maamuzi yoyote ambayo mahakama itatoa, lakini inapaswa wananchi wawe wamefahamu. Lakini sisi tunaona hilo watakuwa hawajafahamu, labda hapa siku hizi mbili tatu tuweze kuwafahamisha ili Watanzania waweze kufahamu, kwa sababu atajaribu kucapture mambo makuu ambayo yamezungumzwa katika hizo hoja. Huyu wakili wetu ambaye ni mwanasheria, wakili pia msomi, Kaka Bob, ambaye pia kwenye nani ni raia, tumekuwa sehemu ya raia hapa katika kufungua ili shauri. Niseme kwamba hivyo vyombo vichache ambavyo vimeripoti swala hili, vilipokuwepo mainstream media, niona TV moja au mbili ziliripoti, lakini ukienda ndani kutathmini ile ripoti, sisi ambao tulikuwa pale, mimi nilikuwa mwandishi pia na lakini nilikuwa raia, nilikuwa nimesimama kama mtu ambaye nilipeleka hoja. Ukisikiliza ile reporting content ya zile reporting, utajua kabisa hapa kulikuwa hamna, huyu mwandishi aliyoripoti hakuwa mahakamani. Si kama mnanielewa ndugu zangu? Si kuna story ambayo unaweza kupata mtu ana summarize vitu vyake, lakini wewe ulioko mahakamani una story yako, kwa sababu unaona hapa ni story, hapa kuna story, hapa kuna hoja, hapa kuna hoja. Si ndio? Haikuwepo hiyo. Iliwepo ile walikuwa actually kilichokuwa kinatokea, wale waandishi hasa wengi walikuwa mitandaoni. Wanasubiri mwisho wa siku, kwa sababu tulikuwa tunakaa mahakamani toka asubuhi. Kuna siku tumekaa mpaka karibu saa 1. Tunakaa toka saa 4 asubuhi mahakamani mpaka saa 1, kwa sababu hoja zilikuwa nzito, mawakili wanabishana, hoja hii huyu anamjibu hivi, anamjibu hivyo, inakwenda. Lakini utakuta kinachoenda kwenye media zile nyingi YouTube na nini, ni visamari vidogo ambavyo wakili atatoka atasema tulitoa hoja zetu, tulisikilizwa na nini. Lakini wananchi waandishi wa habari hawakutumia hizo fursa hiyo ya kuja mahakamani kwa ajili ya kuelimisha Watanzania. Watanzania walipaswa kusikiliza hii kesi yao, kwa sababu ni mara ya kwanza nadhani tunafungua kesi kama hii ambayo tuna challenge vitu vizito kuhusu uzalishaji wa rasilimali namba 1 katika taifa, uongozi, yaani mfumo unaotumika na wanaosimamia. Kwa hiyo hapo ndio sababu tumekuja hapa kwa ajili ya waandishi wenzangu mfahamu. Lakini kusema ukweli, tumekuja hapa na tumeona ni muhimu kutana na ninyi kwa sababu kuna fursa. Yaani tunaamini kabisa kwamba bado wananchi wa Tanzania, raia wa Tanzania ambao sisi watatu tumesimama kwa niaba yao, wanapaswa waelezwe na wafahamu Hoja zilizopelekwa ambazo sisi raia tumepeleka na mawakili wa serikali ambao walikuwa wanajibu hizo hoja ili jaji aweze kutoa hukumu, walisema nini? Ni haki ya Watanzania, na ni haki kwa sababu vyombo vya habari vimesajiliwa Tanzania kwa lengo hilo la kuhakikisha kwamba wananchi wanafahamu kinachoendelea kuhusiana na nchi yao na maisha yao. Kwa hiyo tumeona ni muhimu tuhakikishe hili jambo limefika kwenu ili nyinyi waandishi, hata kama ninajua ni wachache, sio wengi mko hapo, viko vyombo vingi sana vya habari, lakini hata nyinyi tu mliofika hapa mkiweza kusimama kwa nafasi yenu kama mwandishi mmoja mmoja na kama chombo cha habari kimoja kimoja, tunaamini kabisa hadi ifikapo Jumatatu habari nyingi wananchi watakuwa wamejua kwamba kuna nini kilikuwa kinaendelea mahakamani na kitu kama hicho. Hata tu ile kufahamu kwamba hilo lilikuwa ni ombi, sio ndo kesi yenyewe, ni ombi la kuomba mahakama iruhusu kesi ifunguliwe. Hiyo tu haikuripotiwa namna hiyo. Waandishi walikuwa wanaripoti kwamba ni kesi ya kutaka TAMISEMI. Ilikuwa ni ombi la kutaka mahakama iruhusu sisi raia tufungue kesi ya kuonyesha kwamba TAMISEMI hawastahili kufanya nini? Kusimamia uchaguzi mwaka huu. Na sababu zipo, lakini zitakuja kwenye kesi sasa. Asante. Kwa hiyo sasa tunasisitiza kwamba umma ni muhimu kufahamu jambo hili, kwa sababu nchi yoyote duniani ambayo imepiga maendeleo ya kijamii, ya kiuchumi na kisiasa ni ile nchi ambayo wananchi wake wanauelewa. Wananchi wake wanauelewa mambo yanayotokea, yaani wanafahamishwa kikamilifu mambo yanayotokea katika nchi yao, ili waweze kushiriki katika maamuzi, ili waweze kushiriki katika kuangalia tuendeje mbele. Kama wananchi hawashirikishwi hivyo, hiyo nchi wananchi wake utakuta kwamba mambo yanatokea hawana habari, wao wanasema tu mradi mimi nahangaikia tu mkate wangu. Hawezi kuhusisha mambo yanayoamuliwa kiuchumi, kisiasa na kijamii, yanagusa vipi, anaathiri vipi wao kupata mkate wa kila siku au kukosa mkate wa kila siku. Sio kama naeleweka hapo. Yaani kama wananchi hawaelewi mambo yanayozunguka yanaamuliwa vipi, wao na inahusu vipi, inagusa vipi, inaathari vipi mbaya au nzuri kwa kupata kwao mkate kila siku, hilo taifa utakuta kabisa maendeleo yao kila wakati yanasuasua, kwa sababu ni wananchi wakishaelewa ndipo atachukua hatua pale ambapo ni swala lao. Kwa mfano swala la uchaguzi ni la wananchi. Ni wananchi ndio wana mamlaka ya kuona wachague vipi, wana taratibu ziwake vipi. Ndio sababu tunasimamia hilo jambo. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kila mwandishi wa habari aliyefika hapa leo akiweza kusikiliza kwa umakini hoja ambazo atakuwa amezizungumza Bob na ambayo tutayaongezea na akaweka commitment yake. Na ndugu zangu, niwaambie waandishi wa habari, katika masuala haya ya umma yanahitaji a lot of commitment. Mimi ni mwandishi wa habari, lakini nimesimama kama raia kufungua kesi hii. Nimeenda mahakamani na wenzangu wote, kila mtu unajua kutoka kwa nauli yako na kurudi kwa nauli yako. Tumeenda kwa nauli yetu kama raia, kama raia unaenda kusikiliza, kwa sababu tunaamini kwamba tuna mchango sisi tuna, kwa sababu nini kuna faida gani ya mimi kufika darasa la 7 na kufaulu kwenda sekondari na kufika form 6 na kufika chuo kikuu? Hivi ni kwenda kutafuta mkate wangu tu? Kama ni mkate wetu tu, nadhani tungeweza kufanya kwa kazi nyingine tukapata mkate tena mkubwa. Lakini kazi ya uandishi na kazi ya kusimamia umma na kazi ya kusaidia umma uendelee